Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ujumbe huu uwafikie wote ambao wanaipenda dini yao na hawana ubinafsi katika nyoyo zao. Familia nyingi zinakuwa zinachukia ama kukemea ama kukataza pindipo binti yao ataongezewa mke mwingine. Wanaweza kumkasirikia mume yule ama kumwondoshea ushirikiano na pengine kumshawishi binti yao kumsaidia wivu. Lakini familia hii hii pindipo binti yule atafiwa na mume wake, bila shaka sio rahisi kuolewa na mume ambaye hajawahi kuoa, naye huingia katika familia ambayo tayari kuna mke ambaye katangulia. Katika jambo kama hilo, familia hii hii ndiyo inayokazana kumliwaza ili astirike binti yao, na wao watasimamia wakaona kwamba hii ya huyu kustirika ndilo jambo sahihi kwa wakati huu. Kumbuka yule naye pia anakwenda sehemu ambayo tayari kuna mwanamke kashatangulia. Kama ambavyo utajifikiria wewe, pia mfikirie mwenzako. Mfikirie mwenzako ikiwa hii ni sheria, na wanaume wachunge uadilifu. Hilo ndilo la kuzingatia, sio kusimamia na kukataza na kukemea jambo ambalo yoyote laweza kumtokea. Salamu alaikum.